Tunataka maji, tumechoka kubeba ndoo. Tunataka maji, tumechoka kubeba ndoo.
Tunataka maji, tumechoka kubeba ndoo. Hizi ni sauti za wakazi wa Terrat Arusha mjini wakiwa wamefika katika ofisi za AUWSA, ikiwa basi ni taasisi ambayo inadili na kuwapatia huduma ya maji. Tumefanya nao exclusive maandamano ya amani kabisa, utaweza kuwasikia pia, ikiwa ni kilio chao kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Habari za leo?
Nzuri, habari ya kwako?
Nzuri bana, hebu tuambie maandamano haya ni ya nini?
Ya amani, wananchi wanahitaji maji.
Tatizo ni nini?
Tatizo maji, huduma hatupati, tuna zaidi ya miaka 4. Huko juu mabalozi wa juu wana maji, mabalozi wa chini wana maji. Balozi mmoja tu wa katikati hana pipe iliyolazwa hata moja. Watu wamekuja wanarudishwa na mafomu, wanakuja wanarudishwa na mafomu. Juzi Jumanne, kila mtu anyoshe fomu yake. Juzi Jumanne niko kazini, nikapigiwa simu nipokee surveyor wa TANESCO.
Hazijaruhusiwa kuingia.
Mimi kama balozi nilipigiwa simu na mwenyekiti, na wao wa TANESCO wakanipigia simu. Nikaondoka kazini kwangu, nikaenda nikawapokea watu wa TANESCO. Nimefika kwenye eneo la tukio, sehemu zinazohitajika nguzo na za umeme. Watu hawana umeme kabisa, ni vibatari, wengine wamerudi navyo hapo na ndoo za maji wamerudi navyo. Niko kule, wananchi wamechoka na habari ya kubeba ndoo za maji kichwani. Maji wanachotea kwa mwenyekiti wa chama kata, ni mbali. Niko kule, hawa wananchi waliokuja huku wakanitumia gari, nikaja nikachukuliwa, niko site na watu wa TANESCO. Nikaja mpaka hapa, nikaingia, tukaomba tuongee na meneja, nikaongea naye akasema nenda kesho uje umchukue mtaalamu aenda akaona hilo eneo, ambaye ni Jumatano. Jumatano nikaja hapa nikiwa na bwana mdogo huyu hapa anaitwa Elisha. Tumefika hapa meneja hayupo. Hapo mapokezi nikajieleza, akasema basi kama uliongea na meneja uje uchukue mtaalamu, nenda namba 6. Nimekwenda namba 6 nikaambiwa nimejaza fomu. Kaambia wengine wamejaza tangia mwaka 2020, wengine 2021. Kwa hiyo waliojaza ni wachache kuliko waliopo. Akasema kachukue fomu, wananchi wakatoe kopi huko wachapishe wajaze, ila kila mwananchi aje na fomu yake. Haruhusiwi kuchukua fomu ya jirani. Wamejaza. Asubuhi saa 12 ya leo wamenidamkia nyumbani kwangu. Saa 12 bado nimelala. Nataka kwenda hospitali na mgonjwa ni baba yangu mzazi. Nimeshindwa kwa sababu ya kuwahudumia hawa hapa wote unavyowaona. Tena wameondoka watu zaidi ya 100. Tumekuja hapa tumezungumza nao. Hawajatupa majibu ya kunyooka kwa sababu wanasema meneja wa kanda hii hayupo.
Kinachokwamisha huduma ni nini wewe unavyoona?
Wanasema wenyewe wanavyosema, mimi sioni mimi.
Mmechangia michango yote ambayo inahitaji mpewe hizo huduma.
Amelipa fomu kila kitu, tuvutiwa mabomba. Lakini walichosema mabomba hamna. Bomba za kuingiza ndani hamna. Niliomba mimi siku ya Jumatatu hapa mbele ya meneja, akadai kwamba nenda kesho uje mchukue mtaalamu. Narudia hilo neno. Mtaalamu, baada ya kuja kuchukua mtaalamu nikapewa fomu. Umeona kinachotendeka? Wananchi hao wote hapo wanalalamika.
Mna uongozi wa diwani pia, kuna viongozi wengine wa serikali.
Diwani amepigiwa simu hapa akasema nakuja, nakuja, matokeo hamna. Diwani, watu hao hapa waseme. Diwani mnamfahamu?
Hatujui. Na mwenyekiti hatujui. Hatuna mwenyekiti, hatuna diwani. Hatuna umeme, hatuna maji.
Anayehangaikia kufuatilia hili swala ni nani?
Na wanampiga vita.
Balozi mwenyewe ndio wewe?
Ndio mimi hapa.
Okay, majina yako nani?
Nyundo Ali.
Hebu tuambie unawaambia nini meneja wa hapa idara ya maji pia na diwani wa mtaa wenu?
Namwambia hivi, kwanza naanza na diwani. Wananchi wamesema hawana imani naye kwa sababu nimeitisha vikao mara nyingi kwenye shina langu mimi kama balozi, hajahudhuria na watu wengi hawamjui. Mwenyekiti wa mtaa wanamjua, lakini umesikia kauli
na tumuhitaji.
Kifupi sema hilo neno hatumuhitaji. Wananchi wamesema. Sema hilo neno, wananchi hawamhitaji.
Mimi kwa kweli hapo nilipofikia ndo hapo nimeamshwa saa 12. Kwanza niliamshwa juzi nikaacha kazi na watu wa TANESCO, nikaja tena mpaka idara ya maji na wananchi walikuwa huku wenyewe, nikamalizana huku, nimerudi tena leo naamka niende hospitali, wananchi saa 12 wako kwangu.
Kwa maandamano yenu haya mnaelekea wapi sasa?
Wanataka tufike kwa mkuu wa mkoa na kwa mkuu wa wilaya.
Kwa mkuu wa mkoa. Okay.
Basi ngoja tuongee na wananchi pia nao watuambie kidogo. Mama kwema?
Kwema.
Tumeona hapa mna maandamano, tatizo ni maji. Ili wewe unaliongeleaje na majina yako ni nani?
Mimi naitwa Emiliana Alex, kwa majina mengine Bibi Teresia. Tumechoka na maji, tumechoka. Kama hauna kamia haupati maji. Ukichelewa kwenda foleni ni kubwa, ukiomba hata lita 5 hupewi. Sasa tutaishije? Na ni mbali.
Pamoja ni shilingi ngapi?
5,000. Hiyo 5,000 unaipataje kwa sisi kama sisi? Bora tu utaweza kuvuta bomba lije kwako, lakini kama haujalivuta kununua guta 5,000 hatuwezi.
Wanasema anayekwamisha huduma ya maji ni mwenyekiti pamoja na diwani wake. Wewe unawapa kauli gani au ujumbe gani?
Yaani hawafai sasa. Hawafai kweli.
Mama kwema?
Kwema.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Poleni kwa maandamano.
Asante.
Ili unalizungumziaje wananchi wa kata yenu hii, mtaa wenu wa Bondeni Kati mnanyanyasika sana na huduma za maji. Hatimaye leo mmeamua kuandamana. Hili swala unaliongeleaje?
Yaani hili swala kwa ufupi, wananchi wa Bondeni Kati tuna shida sana kubwa ya maji. Alafu kwenye shina namba 4, lakini ukiangalia viongozi tunao, mtu anayetupambania ni kiongozi mmoja tu, barozi. Mwenyekiti hana muda na sisi, diwani hatumjui. Mimi mwenyewe nina mwaka simjui diwani wangu. Kwa hiyo hili swala tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais kama akilisikia atusaidie. Huku kuna majipu, watu hawafanyi kazi, wananchi tumejaa, hakuna huduma ya maji. Kuna mtu atakaa mahali hamna huduma ya maji? Tumekuja hapa sasa hivi tumefungiwa tena baada ya nyie kuja. Wamefunga, wameweka kufuri kama mnavyoona. Wameshapiga kufuri hapo sasa hivi. Wananchi kwa sababu sisi tunalalamika nini? Maji. Kuna watu tunahisi vigogo wa serikali ambao tuko nao pale wanakwamisha swala la maji.
Ni kwa nini wanafanya hivyo?
Hatujajua, au wamfaidisha mtu binafsi. Kwa sababu juzi tumekuja manager anatuambia kama hapo kwa mbona kama vile kuna mgogoro, na kati eti pale kwetu kuna mgogoro jamani? Hamna mgogoro, lakini maji hatupewi kwa wakati.
Wewe unachotaka kuniambia nyewe mnanyimwa kusambazio maji kwa sababu kuna watu wanataka wafanye biashara ya maji.
Ndio kitu kama hicho kinavyoonekana. Ni kitu kama hicho kinavyoonekana.
Serikali ya Mama Samia Suluhu naipa ujumbe gani kwa hili tatizo ambalo mnateseka nalo?
Yaani si kwa ufupi tunaomba atusaidie. Atusaidie hapo tulipo paka tumechoka, imefikia mahali paka kuandamana. Tumeshakaa vikao sana, tumeshafuatilia, ina maana paka sasa hivi tumeamua kuja huku. Tumechoka na uongozi, tumeamua tufuatilie sisi wenyewe kama wananchi.
Poa, vipi hali?
Shwari, majina yako nani?
Ni Joakim Godfrey.
Mtaa wenu unaitwaje?
Naitwa Bondeni Kati.
Kata ya Kata ya Terrat.
Terrat.
E bana, tuambie haya maandamano, tumeona mnazungumzia matatizo ya maji, mnakwamishwa kwenye huduma za kijamii kama maji. Hili unaliongeleaje?
Kwanza, kitu cha kwanza mimi ninachokiongelea, kwanza hatuna mwenyekiti. Pili, hatuna, maanake pale tuna mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa kata CCM. Sawa? Hayupo na sisi, ambaye yule ndo tunamtegemea sisi. Mwenyekiti wa kata mwenyewe, mwenyekiti kama mwenyekiti hayupo na sisi, yuko ofisini kwake au yuko kwenye mashamba kupokea hela zake huko na kusaini mikataba ya watu wanaokuja kununua viwanja. Umeshaelewa bana? Sawa eh? Kingine, sawa. Hili swala mwenyekiti angetakiwa afuatilie. Sawa. Balozi anaanza kufuatilia, mwenyekiti hana hiyo taarifa. Sawa. Hata afuatilie wananchi wake kuzunguka kwamba kujua kwamba hawa wananchi wangu wana matatizo gani. Hakuna. Mwenyekiti wa kata CCM. Sawa, mwenyekiti wa kata CCM yuko pale, ndo tunaenda kuchukuliaga maji kwake. Yeye ndo angetakiwa atupe nguvu kubwa tukiwa kama sisi ni CCM. Umeshanielewa? Tukiwa kama ni CCM. Ila mimi sina mengi sana. Sawa, mimi nilikuwa namuomba Mama Samia kama anasikia, alishughulikia hili swala kuhusu hao viongozi. Naomba jina la mwenyekiti
Mwenyekiti wa mtaa wa kata
wa mtaa Samuel Creek. Sawa, na mwenyekiti wa chama cha CCM ni nani? Eliakimu. Hao watu wawili ndio wangetaka kupigania sisi. Umeshaelewa? Sasa sisi tunakosa nguvu, tunabanana na balozi ambaye balozi yeye ndio angetaka awafikishie, lakini akiwafikishia yanaishilia juu kwa juu. Sawa. Na wao ndio wamekalia maji, sisi ndio tunaenda kununua kwao. Alafu tukifika kwao wanakuambia saizi maji hakuna.
Wanasema kuna
Eh?
Wanasema kuna huenda kuna watu wanataka wafanye biashara ndio maana wanawakwamishia maji.
Ndio huyo ndo naposema unapoenda kununua kwake, sawa? Tunapofika hapo kwa nani wanaitwa? Eliakimu. Tunapofika kwake watu wanasema hivi, na ni wengi, sio mimi. Na kuna mzee mwingine anaweza akatoa ushuhuda. Amefika akaambiwa kwamba saizi huu muda umeisha, hauzi maji. Umesikia? Iko wazi.
Mtaa mzima wote mnapata maji kwa mtu mmoja tu.
Ndio maana yake. Alafu kuna kitu kingine ambacho nitaka nikiongezea hapo. Kama nafikiri kama una fedha, labda una fedha. Sisi ni watu wale ya chini. Kama una fedha ndio nafikiri utaweza kuvutiwa maji. Maana kuna watu ukiacha kwa mzee Hakimu kwa chini yake kuna mtu ana maji. Kwa upande wa juu kuna mtu ana maji. Kwa hiyo ukiuliza amepataje, hiyo ni siri. Ni siri yake mwenyewe, jiongeze.
Labda walikuwa wanataka shilingi ngapi mtu utoe ili upewe huduma maji?
Hiyo hapo ndo sijajua.
Tetesi tetesi zile.
Sijapata kwamba ni shilingi ngapi inatakiwa ili upate maji. Haya, umesikia huko milioni na pesa wanaosemea huko majirani.
Milioni. Huduma ya maji milioni.
Umeshaelewa?
Na hizi huduma kiserikali mliahidiwa mtapatiwa kwa bei gani?
Sasa sisi tulihudumiwa, sijui tuliambiwa sijui ni bure, mimi sijajua kwa sababu ukiangalia sawa, juzi hapa tulifuatilia. Tulivyofuatilia tulimtuma balozi.
Anye mlivyopewa fomu mlipewa utaratibu gani na gharama za maji ni shilingi ngapi?
Fomu si tuliletewa. Kwa sababu sisi tulikuja mara ya kwanza hapa. Tulivyofika hapa tukaambiwa kwamba balozi yuko wapi. Ikabidi tuhangaike kumtafuta balozi, sawa? Balozi alikuwa na watu wa TANESCO. Ikabidi tukamtoa kule tukamlipia bodaboda akaja mpaka hapa. Alipofika hapa akakutana na wananchi akaambiwa sasa wewe cha kufanya uondoke, sawa? Alafu kesho njoo chukua nani? Nani mnamsema? Survey, mtaalamu. Haya, alivyokuja kuchukua mtaalamu hajapewa mtaalamu aina yoyote. Sawa? Aliambiwa nenda kwa wananchi wako. Survey hawezi kuja bila mwananchi wako kujaza fomu. Umeshaelewa? Sawa. Fomu ndo hizi zimejaza ulizoziona nafikiri. Hata mimi mwenyewe ninayo. Tumeingia hapa ndani hakuna huduma aina yote tunayoipata.
Nyie mlipewa fomu mjaze, sasa hivi wanasema hawazitaki.
Hawazipokei, tuko nazo mfukoni.
Kaka vipi?
Safi.
Majina yako ni nani?
Majina yangu matatu Elisha Elias Sule.
E bana, tuambie ili sakata unaliongeleaje?
Ili sakata kwetu limekuwa la mateso. Cha kwanza, hatuna imani na mwenyekiti wa mtaa wala mwenyekiti wa chama, tuko naye jirani, wala diwani wala idara ya maji humu ndani hatuna imani naye kabisa, kwa sababu maswali majibu tunayopewa, mimi ni moja nilioingia kule ndani, nilionana nao tukiwa watu hao watatu, alikuwepo balozi na mjumbe mwenzangu hapa, lakini majibu tunayopewa ni pancha, ni giza. Mwenzake anasema tunamwambia tunamwomba manager, tuitie manager, hataki kumwita. Hataki kumwita. Tukasema basi acha sisi sogee kule mbele. Ndo kama hivi tunakuomba mwandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Mama Samia anafanya kazi kubwa sana, isipokuwa viongozi wenzake waliowateua wanamkwamisha. Sisi tunateseka mzee. Asikwambie mtu swala la maji hapa, swala la umeme TANESCO, mkandarasi hata akipiga simu mtaani, akipiga simu mtaani, akipigiwa simu bwana, tunaomba huduma, tunaleta nguzo, anazielekeza kwake anakojua yeye, anakojua. Sisi tunateseka, maji, umeme, hii mtaa umetengwa, hata huku kwenye ramani hatupo kabisa. Tunaomba waandishi wa habari tufikishie kilio chetu kule juu. Yaani hatutaki huku chini, hatuna imani nayo. Mheshimiwa diwani ameitwa hajaja Mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Mpaka sasa hivi.
Asubuhi hatujaswaki hata wengine tunakuja hapa hatujasikilizwa mpaka sasa hivi. Wengine hatujanywa chai. Wengine wananyonyesha hapa. Watoto wako nyumbani kule. Hakuna mwenyekiti wa mtaa. Sikiliza mwandishi wa habari. Yeye ndio aliyegonga muhuri atupeleke idara maji. Anajua kabisa pale imeandikwa nini? UWASA idara maji. Lakini mwenyekiti anajua kesho watu wanapeleka wanakuja idara maji. Hajatusindikiza, hayupo kabisa. Pale tuna kiti tu, ni mfanyabiashara yule kaka. Tupelekee kilio chetu mbele kule. Ni mfanyabiashara kule yule, hatumuelewi kabisa.
Tuna